Jambo na karibu tena katika usiku mwingine mzuri kabisa, usiku wa mahusiano. Mahusiano bwana yakiwa mazuri bwana na familia tunapata kuwa nzuri, lakini mahusiano yakiwa mazuri ndio tunapata viongozi wazuri, tunapata marais wazuri, tunapata wabunge, tunapata wachungaji, tunapata watu mbalimbali ambao wanakuwa na mwamko mzuri wenye akili timamu, lakini pia wenye ufahamu timamu na kufanya vitu katika utimamu zaidi, kwa sababu kuna chimbuko la mahusiano mema katika familia. Mahusiano ni kitu ambacho ni muhimu sana. Mungu pia na mahusiano na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hao wote wanatembea katika mahusiano. Kama hakuna mahusiano, ina maana kwamba hakuna utatu mtakatifu. Na hata wanadamu pia lazima tutembee katika mahusiano. Na kipindi hewani ni mahusiano. Na mimi langu jina naitwa Tina Mtua. Niko na Mwalimu Konki, Mwalimu Kabambe, mwalimu aliyenolewa akanolewa, aliyekaa kwenye ndoa na kuangalia mambo mbalimbali ya kwenye ndoa na kisha baadaye kuhakikisha kwamba hiki nilicho nacho acha nikitoe kwa wengine kiweze kuponya ndoa za wengine, lakini pia kiweze kusaidia watu wengine na kutambua nafasi zao katika ndoa. Na leo tunaenda kumwangazia mwanamke. Wajibu wa mwanamke katika ndoa ni nini na ni upi? Kwa nini kuna wajibu mwanamke, na kwa nini mwanamke asiposimama katika huo wajibu kuna kusheki ndani ya hiyo ndoa? Jina langu naitwa Tina Mtua. Karibu sana mgeni wangu na mwalimu wangu.
Ninakushukuru mwendeshaji kipindi. Ni furaha yangu pia kumsalimu mtazamaji anayetuangalia kwa kipindi cha muda huu. Bwana asifiwe, salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo.
Amen. Milele amina.
Hapo ulipo usitoke, ili tuweze kuzungumza na wewe. Kama alivyotambulisha mwendesha kipindi, naitwa Pastor Hellen Tusiime, na leo tuzungumzie kuhusu wajibu.
Humu ndani tuko wanawake, wanawake wa shoka, wanawake tulio na familia, wanawake ambao tuko katika ndoa. Na leo tunataka tuzungumze na mwanamke mwenzetu ambaye yuko kwenye ndoa. Inawezekana kuna mambo fulani fulani hajakaa vizuri, lakini tunaamini kupitia kipindi hiki cha mahusiano hakika kitakujenga na kitakuleta sawa, na wewe utaweza kutambua nafasi yako katika ndoa. Turudi. Wajibu wa mwanamke katika ndoa ni upi? Tukianzia hapo.
Wow. Tuanzie kwanza kwa kujua kwamba kila mwanamke anatamani kuolewa na kila mwanamke ni wajibu kuolewa, kwa sababu nasema hili mara kwa mara, Tina, kwamba ni mpango wa Mungu kwamba kila mtu apate mwenza, na ni kiwanda pekee ambacho Mungu anakitegemea kufanya uzalishaji, ukiondoa ule uchakachuaji ambao tunaofanya pembeni, lakini ni pale kwenye ndoa ambao Mungu anataka kuachilia baraka, kuachilia kila ambacho amekusudia katika maisha ya mwanadamu. Kwa baraka nyingi na mtiririko wa kanuni za Mungu za kibaraka zinaanzia kwenye familia. Kwa nirudi kwa mwanamke ambao wewe umeolewa au unatarajia kuolewa, sawa na hao pia nataka nitembee nao ili tuweze kusaidia. Na wewe ambao labda haujaolewa lakini ni mpango wako wa baadaye. Mungu hajawahi kuwahi wala kuchelewa. Shida sisi tu wanadamu ndio tunawaisha muda na kukimbiza muda, lakini Mungu ni Mungu wa wakati.
Amen.
Kwa hiyo niseme kwamba kwanza mwanamke ni nani? Jitambue kwamba we Mungu amekutambua kama msaidizi. Na ukisoma Biblia ni mwanamke pekee na Roho Mtakatifu ambao amepewa nafasi hiyo ya usaidizi, ambayo nafasi hiyo siyo nyepesi. Maana yake una nguvu za ziada. Kama unavyoweza kuishi kwa kumtegemea Roho Mtakatifu, ndivyo na nguvu ya mwanamke ilivyo katika maisha ya familia, katika maisha ya jamii. Tukiondoa neno ndoa, tukazungumzia mwanamke kama mwanamke, Mungu anakuangalia kama msaidizi wa nani? Wa kila mtu anayekuzunguka, kabla tujarudi kwa mwenzio ambao ni mume. Kwa kwanza, kiumbe cha mwanamke jitambue kwamba umeumbwa kuwa msaidizi. Kwa tukirudi kwenye wajibu wako kwenye ndoa, ndio hapo utazungumza kwa kina. Lakini nataka kila ananitazama ujue kwamba wewe ni special. Kitendo cha kuumbwa ukiwa ni mwanamke, wewe ni special. Ukijua hilo, naomba hapo ulipo jishike vizuri, jipange hivi ujue kwamba kweli mimi ni special, alafu ujitikise tikise, ujiamini, alafu anze kuangalia lipstick.
Jitikise tikise, jiamini, kaoge, paka wanja, paka lipostiki.
Hata kama unakuwa intimidated kwa sababu mwingine yuko mrefu, we mwembamba, believe in yourself.
Hivyo hivyo ulivyo, Mungu alikuchagua.
Ni wa thamani, alikuchagua. Kwa tukirudi kwenye wajibu, kuna tips kama tatu ambazo nataka nikupe ambazo kwanza zinaijenga ile taasisi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwanza nimetangulia kusema kwamba ile taasisi ni ya Mungu.
Mm.
Na taasisi ile inasimamia jambo la kwanza katika kitu kinaitwa commitment. Hakuna ndoa inayoweza kusimama bila kuwa na ile commitment.
Mm. Mm. Makubaliano na
Makubaliano, msimamo kwamba hapa nilipoingia basi Yusufu ni wewe Yusufu, Joni basi tena, Yohana basi tena.
Mm. Mm.
Sababu wengine mnakuwa macho nyuma, mbele, kushoto, uko na Yusufu lakini bado unamwazia Yohana.
Mm.
Commitment maana yake unapoamua kusema kwamba Tina, leo naamua kujicommit kwako, tunavyoshikana hivi mkono,
Mm. Mimi na wewe, wewe na mimi, kijiko changu kijiko chako.
wewe na mimi, kiko chako.
Mm.
Sasa katika maisha hayo mwanamke lazima ujue kwamba unapoolewa na mtu umefanya commitment, naye pia lazima amefanya commitment.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm.
So jambo la kwanza, uwe na commitment kwenye ndoa yako. Ukishakuwa na commitment, hiyo ni wajibu namba moja, kwamba hata wengine nasema kwamba unajua sisi wanawake bwana tunatongozwa sana.
Mm. Mm.
Kwani hiyo ni shida?
Sio shida, si ni mrembo ndo maana unafuatwa. Yaani una kitu, mtu hawezi kukufuata kama una kitu.
Una kitu. Lakini kile kitu chako thamani yake itakuwa jinsi utakavyokitunza.
Ukishi. Mm.
Kutongozwa ruksa.
Mm.
Acha tu utongozwe, lakini wewe umejipa thamani gani na commitment yako kwanza ya usichana wako, ya ndoa yako, ya utu wako. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa katika maisha kama mwanamke, nilivyosema umeumbwa tofauti, jifunze kuwa committed katika kila stage ulionayo.
Mm.
So kwenye ndoa yako ukiwa na commitment ni jambo moja la kusaidia kuweza kufanikisha maisha ya ndoa. Watu wengi wanafikiri kwamba kuolewa ni kwenda kupata mume, kuvaa shela, kulala kitandani.
Mm.
Yaani hiyo nakwambia kabisa sio. Sex ni kitu kidogo sana kwenye mahusiano.
Mm.
Na kama unaenda kuolewa ili uweze kupata sex, you are wrong.
Mm. Mbona sasa tunaambiwa kwamba wanaume hawezi kuvumilia katika hilo?
Si wanaume ndio hawezi kuvumilia, lakini
Si sasa si ndo wanamuoa mwanamke?
yeye akitaka anaweza akapata popote pale. Kwa hiyo sio kiini cha ndoa. Ile ni kitu kidogo tu. Na kama unaenda kuolewa kwa sababu ya upendo, upendo ni 3% tu kwenye ndoa.
Mm.
Ndoa inaumbwa na vitu muhimu vitatu. Cha kwanza ni commitment. Cha pili ni kumuelewa mwenzako. Cha tatu ni kumvumilia. Huwezi kumvumilia mtu ambaye humuelewi. Ili mtu muelewe lazima umvumilie.
Mm.
Yaani hizi huu utatu lazima uende pamoja.
Mm-hmm.
Na pia mtu ambaye unamvumilia unakuwa umejicommit kwake.
Mm.
Umeweka nadhiri kwamba kama unavyomwamini dereva anaendesha gari,
Mm.
hujui yukoje, lakini unasema unakaa au rubani unakaa kwenye ndege bila wasiwasi. Ndivyo unavyotakiwa kumwamini mwenzako kwenye ndoa. Ukishamwamini lazima umvumilie. Wanapowaambia haya fasten mikanda yenu funga, tunafunga, wakati mwingine hata hamna shida yoyote. Lakini kwa sababu wao amesema na unamwamini, unafunga mkanda.
Amesema. Mm.
Tunakaribia kushuka, naomba ufungue mkanda wako, relax, vinywaji vinapita, unafungua, una relax. Nini? Umejicommit kwamba niko kwenye ndege hii, nimekaa nasikiliza. Na maisha ya ndoa yako hivi. Ukishaingia kwenye ndoa, alafu commitment yako inasema kwamba sasa mnaanza safari. Mzee anakuambia unajua tena anasema tumwamini Mungu tu sawa, anasema mimi sasa hivi. Ah, basi subiri kwanza. Subiri nimuulize mama yangu. Umeolewa mama yako, umeolewa na mume wako. Au shoga yako anakuja anakuambia, hivi mume uliolewa unamjua vizuri.
Mm.
Nimemkuta jana naongea na fulani. Kuna ubaya gani? Sikaongea naye.
Mm.
Walichoongea kinakuhusu nini? Play your part. Na pia kwa wanaume sasa, mwanamke ukishakuwa committed na ukafanya wajibu wako. Na kwa wanaume, unajua ndoa ili isimame sio wajibu wako mwanamke kusimamisha ndoa. Kwanza hujaoa, wewe umeolewa. Ni kazi yake kuhakikisha ndoa yake inasimama.
Mm.
Ni wajibu wako kutunza kile mlichokubaliana.
Kwa hiyo mwanamke wajibu wake ni kutunza makubaliano.
Uliombwa, can I marry you?
Ukasema yes.
Ukasema yes. Wajibu wako ni ile ndio yako. Na wajibu wa mwanamke ni ile kusema ninaweza kufanya, sasa natakiwa afanye. Lakini jamii yetu inarushia mpira sana sana kwamba mwanamke, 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 mwanamke.
Mwanamke ndio mwenye wajibu wa kutunza.
Ni kweli. Kama alikupa yes, ile yes ichukue, ifanyie kazi. Katika ile yes, kama alisema kukuoa, wewe fanya kazi yako kama mama. Nilitangulia kusema kwamba sisi ni wasaidizi, lakini watu tunasaidiaga, tunapitiliza,
Sasa si ndio maana tukaambiwa kwamba mwanamke mpumbavu atavunja ndoa yake mwenyewe. Kwa mtu anasimama kuogopa asionekane mpumbavu.
unafanya ambavyo sivyo. Unatakiwa ufanye vile ambavyo acha nikwambie, ndoa hazina formula. Tina, huwezi kuja ukanipa ushuhuda kwamba wewe ya kwako iko tambarare. Kuna sehemu wakati mwingine unakaa kwenye mto wako unalia, na mwingine hivyo hivyo. Ndio maana hata marais wanafeli, maprofesa wachungaji wanafeli, lakini kwa neema mkitambua kwamba ni kitu ambacho ni cha kiungu, mtakitunza. Hata kama ukianguka, usimfurahie mwenzio akianguka, lakini kama agano limesimama litaendelea kusimama. Nizungumze jambo moja kwa labda mama umeolewa, lakini hukutarajia, yani kitu kimekuangukia ghafla, alafu umefika umekuta uko sehemu ambao sio ulioitarajia. Kwanza kabisa wewe mwenyewe jishtumu. Sasa tunahukumiwa kwa kauli zetu, yes zetu ndio zinatufunga. Kama ulimkubalia, stick to what you accepted. Wataalamu wengine wanakuambia kwamba mchunguze, umjue. Me, I don't believe in that.
Ukimchunguza bata huwezi kumla.
Binadamu ana madhaifu yake, na hamna mtu ambaye ameolewa na malaika. Kama yupo wewe wa kwako ni malaika, basi nenda ndani kasifu sana. Tunaolewa na wanadamu wenye mwili na nyama, na wana macho wanaona. Lakini kama mwanamke mwenye hekima, kila siku muombe mume wako, tunza mume wako. Anapofanya kitu ambacho labda hakijafurahisha. Kwa mfano, kuna kesi nyingi ambazo nimekutana nazo. Niwahi kupata mtu mmoja amekuja ananiuliza kwamba mimi nifanyeje, nataka niondoke, mume wangu ametembea na house girl. Nikasema umeongea na house girl? Siwezi mimi, namuua. Kabla ya kumuua huyo house girl, umejua wajibu imeanza anzaje? Kwa nini? Je, wewe ulikuwepo siku zote vipi unamhudumia mambo yetu? Akaniambia yani na wiki kama mbili nilikuwa busy, lakini tulikuwa pia tuna tofauti, naambia mtoto aende shule fulani, baba anataka aende. Unajua vitu vichache vichache. Wanaume wao wanaishi kwa kuona. Unapobishana mtoto aende shule fulani, hujafanya hata hii aliyoko usikuendeleza kilichopo kisimuumize, huwa anafanya maamuzi hivyo. Wakati mwingine anafanya hivyo ili kukushtua kwamba hey, mtu mwingine anaweza akakubalia yes ila akaifanya nini, akaitendea kazi. Wengi wamewashtumu wasichana wa kazi au mabinti hawa, lakini wengine wanatumika kama namna ya kukupiga fimbo ili ujishtue, ukumbuke nafasi yako iko wapi. Au adui anatumia nafasi hiyo pia, kwa sababu mabinti wengine wanalazimishwa. Wewe haupo, amelazimishwa. Lakini sehemu nyingine ni adui. Lazima uwe macho mwanamke kutambua mwenzako ana udhaifu gani, na udhaifu wake unaweza ukauvumilia. Kama huwezi kuuvumilia, unaweza kumuelewa. Wengine wanafanya hivyo kwa sababu wanatafuta kusatisfy emptiness yake. Kuna sehemu kuna kitu hakiko sawa, lakini ukigundua kile kitu ambacho hakiko sawa, ukasema katika nafasi, hawezi kufanya hivyo. Unapoolewa na mwanaume, na wenyewe wana mizigo yao.
Sasa nakuhurumia wewe unataka kuolewa na mwanamume tajiri. Wewe unazo?
Haya, si ndio wanasema mafuta anatembea kwenye mafuta. Kwa hiyo mpaka uwe nacho ndio ufike huko. Na hawezi kuolewa na mwanaume tajiri kwa sababu kwenu ni maskini.
Hapana.
Haiwezekani.
Yaani katika formula ya ndoa, tajiri anaweza akamua maskini na tajiri anaweza akamua tajiri. Lakini leo hii ni kwamba jamii tuliona ni kwamba anataka tajiri. Na unakuta kijana anajisifia kusema, mimi nimetembea na mtoto wa mshua. Ni mtoto wa mshua lakini yeye sio mshua.
Hapo mwalimu, hebu tuliweke sawa kwamba mimi sijasoma, siwezi kuolewa na msomi.
Unaolewa na msomi sana tu. Hiyo unaolewa na msomi haina. Na ukiolewa na msomi kama ndio Mungu amekupangia ukawa committed, baadaye mnafikia viwango sawa.
Haya.
Hata kama hujasoma utamuelewa mwenzangu amesoma, kwa anahitaji muda labda kusoma vitabu vyake, kama ni mwanasheria labda na vitabu ya kupitia. Wakati wa kusoma huwezi kumletea habari za marage na nyanya, unampa nafasi yake akasome. Kumuelewa.
Na je, mimi nikiwa kwetu labda ni maskini, siwezi kuolewa au kupendwa na tajiri?
Unapendwa na tajiri sana. Na ukipendwa na tajiri haimaanishi kwamba umaskini wa kwenu umeisha. Shida ni kwamba unapopendwa na tajiri alafu unaanza kukanyaga watu wote, kisa umeolewa na tajiri.
Kwa hiyo mtu akiomba kwamba Mungu nipe tajiri, nipe mwanaume tajiri ni vibaya?
Kuna
Kwamba nataka niolewe na tajiri, mtu
hayo ni maono natarajia, unaomba Mungu akupe. Na lazima wewe ujiweke katika nafasi kwamba kila kitu unachokiomba unakuwa accountable. Ukiomba Mungu akupe tajiri, lazima uwe na moyo wa kuweza kubeba utajiri.
Kwani matajiri wana shida? Kuna nini kinachowakamata matajiri mpaka tuna kuwepo na kubeba?
Kila mtu ana udhaifu wake. Mtu ambaye amepambana, jamii inakutambua kwa jinsi ulivyo. Leo hii tunakutambua kwa jinsi ulivyo leo, ulivyovaa. Tunajua asubuhi umewaza kuvaa hivi, ndivyo maana uko hivyo. Sasa unapoingia kwenye familia, wanakula na visu na vijiko huvijui, unatakiwa ujifunze. Ndicho nachokizungumzia. Amekuja wifi anakula na kijiko na uma, wewe hujui. You learn. Na sio mbaya, tunajifunza kwa sababu tunatoka kwenye familia tofauti. Umeolewa na tajiri, kwao wanakula labda mtoto wa kwanza wanamla. Afu kwenu umetoka kanisani, mnajua kwamba mnaamini kila kitu kinatoka kwa Bwana, mnaomba. Sasa hapo ndio kuna changamoto. Ndio maana inabidi kabla hujaolewa umshirikishe Mungu.
Haya, asante sana mtazamaji. Usiku wa leo tunazungumzia kuhusiana na wajibu wa mwanamke katika ndoa. Sasa turudi hapo mwalimu Pastor Hellen, kwamba huyu mwanamke, kumekuwa na shutuma nyingi sana kwamba changamoto kubwa au madhara, ongezeko la talaka ni kwa sababu mwanamke ameshindwa kusimama kwenye nafasi yake ya mke ndani ya familia. Lakini hata maporomoko ya maadili na tabia zinginezo nyingi sana ambazo zinakuwa zinajitokeza kwenye jamii yetu ni kwa sababu huyu mwanamke ameshindwa kukaa kwenye nafasi yake. Wewe kama pasta unaliongeleaje hilo?
Unaweza kukaa na mume wako labda na udhaifu fulani. Sio kwamba wamekamilika, lakini wewe umepewa nguvu ya ziada kumkamilisha. Na unapomkamilisha haimaanishi wewe una nguvu zaidi au ni dhaifu zaidi, hapana. Ni kwamba Mungu amekupa nafasi hiyo ili muweze kusaidiana. Na pia jambo lingine ambalo naweza kusema ni kwamba jinsi unavyomuweka mbele za watu mume wako ndivyo wanavyomchukulia. Kwa tukirudi kwenye swali lako kwamba ndoa nyingi leo hii zimekengeuka, ni kwa sababu tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu. Kardashian life, kwa sababu wewe na mume wako mnabusiana barabarani, afu na mimi nikutane na yule wa kwangu ni mbusu. Sasa atanipiga kibao. Havijui, sio lifestyle yake. Natakiwa nijue lifestyle yake. Lakini kuna namna ambayo anaonyesha upendo kwangu tofauti na wakushikana kama kina Diamond mkononi, sijui wakina nani wale. So understand your partner, muelewe mwenzako.
Mwelewe kwamba yeye lifestyle yake ni ipi. Kuna kipindi, kuna picha fulani ilitrend sana. Pastor Rose anapiga magoti anaongea na mume wake. Akasema mama wa heshima fulani.
Wakauliza wako wapi wanawake yani wanawake hao sasa hivi kwenye ndoa za watu.
Wahe ndoa zao za namna hii. Ni kweli wale ni maisha yao kutokana na jinsi walivyo. Kwa mfano utampigia magoti unakuta wapi? Mkiamka anaenda serikali kufanya kazi, unaenda studio kufanya kazi. Kuna namna unampigia magoti kwa maisha yenu tofauti na hapo. Labda magoti yako wewe ni pale ambapo labda unaweza kuchukua jukumu ambalo ulikuwa la kwako ukalitatua. So kuna namna nyingi ambayo ni tofauti na kupiga magoti halisia. Kwa hiyo kama wewe, alafu mtu asikudanganye kwamba nani ana ndoa nzuri sana. Nimesema ndoa hazina formula. Ila kwa mambo hayo matatu unakuwa na ndoa nzuri. Ukimuelewa utamvumilia, na ukimvumilia utamuelewa. Kwa hiyo unapokuwa mtu umemuelewa ukamvumilia, ule upendo unakuwa haukupi shida kumpenda. Nilikuwa nazungumzia swala la labda mwenzako amechiti ndani, alafu hilo unalishikilia, unalibeba, unalitembea nalo, alafu unasahau chanzo cha ile kitu. Kuna, kama nimesema, unakuta wakati mwingine ni msongo wa mazingira ya mawazo, wakati mwingine ni adui ametumia nafasi. Na kama umegundua nafasi kama hiyo, baki kuwa mlinzi wa lango lako. Kwa nini umsulubu mwenzio au labda binti wa watu? Kama binti amefanya kosa, umegundua, muombee Mungu na ampe wa kwake, naenda kutana naye. Usimlani. Wangapi umewalani watoto wa wenzio kwa sababu labda ametembea na mume wako? Ushawahi kuchukua jukumu kuwaombea mabinti ambao hawana waume? Na wewe ambao hujaolewa, kinachokuhangaisha na mume wa mtu ni nini? Na wewe kwa wakati unamuomba Mungu akupe mume. Kwa hiyo jukumu la kwanza kabisa katika ile commitment, pia lazima tujue namna ya kuwaombea na kuombeana. Kuwaombea mabinti ambao hawana waume na wanatembea na waume za watu. Katika kitu ambacho nitazungumza na wewe unayenisikiliza, chochote unachokifanya ni mbegu. Tina ni mbegu. Kuna vitu vingi nimeainisha hapa ambavyo ukivifanya ni mbegu ambao utaiona ikitokea. Cha kwanza kabisa, jifunze kuzungumza kwenye maisha ya mume wako. Speak in his life. Kile ambacho nakitarajia. Inaweza ikachukua muda lakini itakuja kutokea. Pili, relax. Unajua tunapopata na tatizo kidogo, yani mama, shangazi, shanga, mchungaji, mimi Wakongo anakunywa pombe, Wakongo anafanya hivi.
Anapenda kushout.
Na relax.
Kila mtu atafahamu.
Kila mtu atafahamu, alafu mnarudi mnalala wote kitandani. Msifie akifanya kizuri, hata kama anafanyaga makosa mengi, lakini siku akifanya kizuri, appreciate, give complimentary. Mimi nimekaa na wanawake wengi anakuambia, yani mimi wangu anaweza kaa na hela akafanya vitu vyote, lakini hawezi kujinunulia box. Hujawahi kusikia?
Ndio ukanunue.
Ndio kanunue. Na ukimnunulia sio sababu kwamba hawezi kununua.
Kununua anaweza.
Ni udhaifu wake na ni kitu ambacho labda
Amekupa nafasi ya kukifanya.
nafasi ya ukifanya. Na kila wakati ukiona nafasi ukafanya, ndio hapo tunapofanya ukamilifu. Pia jaribu kuelewa mtu aliyekuoa. Wale nao vijana, unajua tumepita kizazi ambao tuna umri watu wa kuanzia miaka ya 70 kurudi hivi. Tumepitia kizazi ambacho tumekuwa na mbadiliko wa maisha. Kuna uwezeshaji wa wanawake, kuna sijui uwezeshaji wa nini. Nani anawezesha wakina baba? Tuna kitchen party, tuna semina za wamama.
Lakini hakuna bed parts.
Hamna sijui wakifanya ni wale ambao yule anafanya sana na hela. Lakini these boys, hawa vijana na wenyewe wanapita
Wanahitaji kuandaliwa. Wanahitaji kuandaliwa kuwa waume bora ndani ya familia zao.
waume bora na hawana mifano ya baba bora.
Ambao kwa sababu kipindi cha miaka hiyo wengi wamekuwa ni single mothers. Kulikuja wingu ambalo utandawazi ulivyokuja watu wakawa wameshika hela, mtu anakuwa rahisi kusema simeshazaa watoto, mimi ndoa ya nini? Kwa hiyo father figures wakawa wametoka mbele za uso wa watoto. Na wewe baba, kama ni baba, kuwa mfano kwa mabinti zako. Unapoenda kutongoza mtoto ambao ni umri wa mtoto wa kwako uliomzaa, ni mbegu ambao pia hiyo mbegu utaiona
Inamea.
inamea. Alafu jifunze kufix tatizo lako. Niliwahi kumsikia mmoja sema, yani mimi namshukuru Mungu mume wangu ananipenda, lakini tukikorofishana kidogo, kila alichonikosea tangu naanzia hapo.
Tumeoana.
Ni udhaifu wa mama wengi.
Unakumbuka
Unakumbuka, unaanza kumwambia, unaanza kumwambia, unaanza kumwambia, lakini maisha sio kizuri.
kitu ambacho sio kizuri pia kinaharibu sana nguvu ya upendo ndani.
Nguvu ya hata mwenyewe hawezi kuona thamani yake. Kama alikukosea na akakuomba msamaha mkaanza upya,
Wai unanikumbushia leo tena.
futa. Kwa sababu hakuna ambao hana past. Kwanza mwenyewe kukuoa alikuta na una ya kwako. Una ya kwako. Kuna wengine umekuwa na mahusiano sio kwa sababu ulipenda, lakini mazingira. Au wakati mwingine ulitarajia kwamba hii ndio destiny yako, lakini haikuwa. So hayo maisha yote unapitia, lakini unapofika sehemu kwamba now I'm committed, mimi ni mama fulani, ni mama Adam, futa kila kitu, funga vitabu vyote, anza kutembea katika yale maisha. Ningesema mimi nilivyoolewa na mume wangu alikuwa very active, siku hizi hayuko active.
Sasa hivi kamekuwa lazy.
Ehe. Sasa kama amekuwa, sit down, zungumzeni, kwa sababu nakuru unakoenda atakuwa active leo alafu kesho
Kwa hiyo utakuwa unapeleka
unachukua, unabeba maroho, kwa sababu kila tunapofanya mahusiano ni maroho unabeba. Zile roho unazileta nyumbani kwako. Unashangaa mlikuwa mnaenda hivi, uchumi mara kila malango yamefungwa. So kile unachokifanya, when you see things are happening, hebu fikiria wapi pameenda ndivyo sivyo. Na usiwe ukiolewa na mtu usiwe na matarajio.
ya kitu kutoka kwake.
Wengi unaolewa kwamba atanipenda sana. Ukikuta hajui kupenda, kama sisi ambao tumeolewa wanajeshi. Akicheka siku hiyo nashukuru Mungu. Lakini anakupenda kuliko chochote, na anawaambia marafiki zake, yani mke wangu bila yeye I can't survive. Lakini wewe hakuambii ngo.
Mbele.
Kwa hiyo nini? Nilichokuwa nakwambia mpenzi, muelewe mwenzako. Na ukishamuelewa upati shida. Don't have expectations za kijinga, kwa sababu Kardashian wanaletewa pete, sijui alipigiwa magoti. Siku hizi kuna hizi
Hii style sasa hivi ya vijana wanampigia magoti. Kuna siku utakuja kuzungumza. Hii ni sawa kweli mtoto wa kiume kumpigia magoti mtoto wa kike kumvalisha pete?
ni vitu ambavyo
Tunaiga tamaduni ambazo hatujui asili na chimbuko lake.
na chimbuko lake. Je, utaendelea kufanya? Na mimi nilipigiwa kwa kweli.
Taendelea kupiga magoti huko ndani hivyo?
Hata mimi nilipigiwa.
Kwa hiyo anaendelea kukupigia magoti ndani.
Hata mimi nilipigiwa kwa kweli. Ina raha yake, lakini inabidi uwe umeelewa unachokifanya. Unachokifanya sio unapigiwa goti kuonyesha watu, ipigwe kutoka ndani ya ndani kabisa kwamba anakuhitaji. Wengine analazimisha, mbio ukiscroll ukivasho nipigie goti. And then
Ili tu ionekane kwamba anakupenda sana.
anakupenda sana.
Alafu ikifika ndani ikawa goti hilo halipo.
Ndio hapo utaona utamu wa ndoa.
Haya, tuendelee.
Ndio hapo utaona utamu. Kwa hiyo nimezungumza jambo lingine ambalo ni kufix matatizo yenu ya ndani na ya nje. Kwenye ndoa kuna pressure za aina tatu. Kuna pressure za nyinyi wenyewe. Yaani mtu ambaye amekutana naye na meno yake 30 na ngapi na mbili mdomoni, ana vitu ametafuna
Na mbili vya kila aina, vigumu na vilaini.
vya kila aina na wewe una vitu ambavyo umetafuna. Sasa kuna hiyo dunia. Alafu kuna upande wa pili wa tunakotoka, mmeoana Mwaya na Msukuma. Hapo kuna msukumano. Pia kuna jamii kakutoa kijijini, yeye wa mjini. So hizi zote ni kuta ambazo tunakutana nazo katika maisha. Lakini niseme na binti ambao uko nyumbani kwenu hujaolewa na ndio unapanga safari ya kwenda kuolewa. Ni nzuri kabisa na ni maombi yangu Mungu akufanikishe. Lakini usiende na matarajio.
Nenda ukijua kwamba wewe ni entity, ni msaada, na wewe ni mtu. Kuna mtu anasema, wanawake unajua ni viumbe dhaifu. Ni kweli, lakini ni mtu. Una kitu unaweza ukafanya cha kubadilisha maisha. Zungumza unachokitaka kwa mwenzako.
Wataalamu wanasema kwamba wanaume si watu wanaopenda kusikiliza sana, yani hampi mtu nafasi, na hilo limekuwa ni lalamiko kubwa kwa wanawake wengi ndani ya ndoa kwamba anasema anakuwa anatamani kuzungumza na mume wake, lakini mwanaume siku zote yeye ni mtu yule ambaye anataka kumwambia kwamba naomba 300,000, akuulize za nini, nataka kwenda kununua mahitaji ya ndani ya vitu kadha wa kadha. Lakini kuna wanawake wanakuambia mimi ndani leo chumvi hakuna, sukari hakuna, yani wengi wana huruka hizo ambazo wanaume wengi hawazipendi. Sasa anakaje chini kuzungumza na mtu ambaye ndani yake hana huruka ya kusikiliza?
Uzuri kwamba swali lako tayari umesha nani. Wanawake wengi hatuzungumzi, tunalalamika. Na mwanamume ukishamlalamikia, yani umefunga kila mlango. Na ndio hapo wazungu wanaandika nagging, nagging, na ni neno ambao kila mwanamke anaambia mwanamke analalamika. Ili uweze kufikisha ujumbe wako, kwanza jitambue. Kuna namna kama nilivyosema kwamba kuwa calm ni jambo la muhimu hasa unapoendesha institution ya ndoa. Kuhama haisaidii. Mtu anakuja ananiambia, hivi unajua mume wako anatembea pale na yule wa jirani. Wewe hodi unaenda kuwagongea. Hata hujajua ilikuwaje, hujajua imekuwaje, unaanza pale, mnikome, mmetukanana, mmemalizana, mmemaliza, umerudi nyumbani, jioni karudi nyumbani, kesho mnapita wote, wanawang'oa. Faida iko wapi? Call your husband. Mwambie I understand kuna mahusiano pale, lakini I am not comfortable. Na hasa kama mama wa nyumbani sina amani. Na kama kuna sehemu mimi sifanyi nafasi yangu, utanisaidia kuelewa. Simple. Naliachia hapo. Lakini najua siku hizi huli kwa sababu nakula kwa hiyo malaya. Unamsukuma tu aendelee. Na sio kama anaenda kula anataka, ni kwa sababu there is a force. Nimesema jifunze kutamka maneno kwa mwenzako. Hata kama hayaonekani leo, kuna siku yataonekana. Speak, it will come to pass. Wengine wewe unapata kipato kikubwa kuliko mwenzako. Akileta milioni yake moja afu una milioni 10. Sasa hii hela gani? Hata vitunguu ainunue. My friend. Aliyekubariki na atambariki kesho. Na wewe babu ukiwa nayo basi usiwe na maswali mengi. Kwa mfano kama mimi hakuna kinachonikwaza. Nashukuru Mungu aliona maombi yangu na akanijibu. Kuniuliza kwamba umetumia je hela, huwa ni swali ambalo huwa linaniima raha, lakini hajai kuniuliza. Akinipatia aniulizage. Kwa hiyo kama unaulizwa hilo swali na wewe linakukera, na kwa sababu unajua kwa nini aniulizi, kwa sababu na mimi sijakaa tu. Sijakaa tu. Kwa hiyo na wewe fanya kitu, kwa sababu anapokuuliza hivi anakuwa na mashaka kwamba hilo unatumia vibaya. Ndio maana anakuwa na mashaka kama hayo. Lakini kama uko committed, lazima atajua kwamba ya
Na matumizi yako ni mazuri, hawezi kuuliza.
anayaona, hawezi kuuliza. Lakini we kila mtaa una madeni, una vikoba, kila siku anakugongea, ameacha ila chakula, lakini all these things vinakuwa vinaidhirika. Kwa hiyo cha muhimu na kitu ambacho unatakiwa ujue kwamba wewe ni mtu na umepewa ndani yako nguvu ya ziada kama mwanamke. Fanya wajibu wako, matatizo yajaribu kuyafiksi, sio kuyazungumzia. Na usishindane. Usishindane. Usishindane mume wako akufanyie kama mume wa Tina alivyomfanyia.
Kwa hiyo asiolewe na kukaa kwenye ndoa katika maisha ya mashindano, aishi kama
Mashindano. Kama rafiki yako Tina alikwambia kwamba mume wangu jana amenitoa tukalala Landmark, uende ukamweke msalabani mume wako akupeleke Landmark, atakupeleka Landmark, lakini hakuna utakachofaidika. Ni heri mkalala kwenye huo mkeka wenu, kwenye kichumba chenu hicho, lakini mna amani na furaha, ambao katika amani ya kwanza mnaweza kuzungumza mambo yenu. Mkishazungumza mambo yenu, mnaweza kuomba pamoja. Kama mnaweza kuomba pamoja, mnaweza kufikia mpaka kipindi mkafanya na mapenzi. Ni raha pia. Kwa hiyo unaweza ukapelekwa Landmark, hamjazungumza chochote na mapenzi hujafurahia, kwa sababu hata yale mashuka, kumbuka ni siku moja tu umepelekwa, sio kila siku utakuwa unapelekwa. Lakini akikupeleka kwa hiari yake na kwa furaha yenu, enjoy every moment kwenye maisha ya ndoa. Jifunze kumwelewa mwenzako. Mwanamume mwelewe mke wako, na mke wako mwelewe mume wako, na mwanamke mwelewe baba, baba mwelewe mama. Kama mama hapendi vitu fulani, try your best kwa uwezo wako kufanya. Na usifikiri kwamba kila mara ukiwa unataka wewe peke yako ndio ueleweke. Ni pande mbili, ndoa ni pande mbili. Pende nikupende,
Nielewe nikuelewe, nisikilize nikusikilize.
nielewe nikuelewe, nikusikilize. Yes. So lazima wote tuweze kubalance, una balance ule wigo ili muweze kukua pamoja. Kama wewe uko juu, mweka awe juu. Mimi nafurahiaga maisha ya watumishi wengi ambao nakuta akiwa mchungaji, utakuta na mke wake mara akawa mchungaji, ile neema mpaka imemua. Watu wengi wanaulizaga maswali, kwani lazima, kwani nini? Lakini ni one way the other, it's a very good example of a good family. Japokuwa wengine wanafanya uhuni, tunaomba Mungu azidi kuwasaidia, lakini ni mfano mzuri wa kuigwa. Kama babu unafanya biashara, let your woman be involved. Umenunua viwanja, umshirikishi mke wako, alafu unatarajia kwamba mtaendeleaje?
Hapo sasa.
Unaongea na dada zako na mama yako, mke wako anakuwa ni third party katika maisha yako. Lakini kumbuka wewe ukifanya I, wa kwanza ni mke wako. Ukijifunza kumwamini mke wako, mafanikio yanaonekana. Na ndio maana akasema katika Biblia, neno la Mungu likasema kwamba pataye mke amepata kitu chema na
Chema naye apata kibali kutoka kwa Bwana.
kwa Bwana. Kwa hiyo kibali kingine kinatokana na ukipatikana mwanamke, sio mwanamke kwa umbile, mwanamke kwa making. Kuna point nataka nizungumzie. Hakuna mwanaume anayeoa msichana. Hakuna mwanaume anayeoa jinsia ya kike. They marry a woman. Ni maana ni kiumbe ambacho umekamilika. So delay yako might be ni kwa sababu hujawa mwanamke. Wanaume wanacheza na wadada. Unaweza ukawa na miaka 50 lakini bado unaishi maisha ya kidada. Unaweza ukawa umeolewa bado ni dada kwenye akili zako. But the moment you become a woman, unaleta matunda katika familia na katika jamii.
Haya, mtazamaji wa mahusiano katika station yako bora kabisa ya Top Plus TV, tumefikia ukingoni usiku wa leo katika kipindi kizuri cha mahusiano. Lakini kabla tujatoka ndani ya studio, naamini kuna jambo moja zuri la kuwahusia wanandoa ambao au mwanamke ambaye alikuwa anajiona kwamba unajua kuna wanawake wengine wanajihesabia haki, anaona kwamba ndio yuko sahihi, mume wake yuko tofauti. Hapo sasa, hebu tumalizie hapo, alafu kisha tuweze kuaga watazamaji.
Sawa. Kabla hatujaondoka studio, naomba nielezee kwamba siku zote katika mambo ambayo nimeyaelezea, siku zote unapotoa kwa mume wako usitarajie, au unapotoa kwa mke wako usitarajie expectation. Ukitoa usitarajie kutoka kwake, lakini pia kuwa the best kwake. Kama nguo yako unanyosha, inyoshe na moyo mmoja. Kama unanyosha ya kwako vizuri, inyoshe na moyo mmoja. Hivyo hivyo na kwa kuna wababa wengine wananunua by the way, ili mradi tu, kwa sababu anasema mpe mke wako zawadi, unanunua ili mradi tu. Lakini kifanye kama ungeweza kumfanyia somebody precious mbele zako, ili muweze kukua pamoja. Na pia msiruhusu muda kuupa vitu ambavyo havina faida, kugombania kitu ambacho hakina faida. Ugomvi ukiwa unaendelea, jiulize una faida gani. Alafu pia ondoweni watu katika mahusiano yenu, awe ndugu wa karibu, awe mama, awe nini. Try to fix your things together. Na akiomba msamaha, Msamehe. Kuna mtu mmoja ananiambia, mchungaji, mimi wa kwangu kila wiki anaomba msamaha, afa anarudia. Samehe, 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 samehe. Kwa sababu ulifanya chaguzi mwenyewe, ukafanya commitment uliyozungumzia, ukamuelewa, na kama umemuelewa mvumilie. Kwa hiyo ndoa isimame katika mambo hayo matatu: elewa mwenzako jinsi alivyo, mvumilie, always understand him, na pia mtie moyo. Na mwenzako kama unaona ni mfupi sana na siku hizi unataka mrefu, mnunulie kiatu kidogo arefuke. Usimkandamize. Try to make kile ulichonacho kitengeneze kile unachokitaka. Na hapo mtapata ndoa ya amani. Na usikompee ndoa yako na mtu mwingine, watoto wako na mume wako usimkompee na mtu mwingine. Kama wakwako ni mzuri ni wakwako, nikikupa wakwangu ni mzuri kwa ajili yangu. So na wewe unayetaka kupata wa kwangu itakuwa ngumu, kwa sababu wa kwako yupo wa kufanana na wewe. Wa kwangu anafanana na mimi, hafanani na wewe. Na ukijichomeka hapo utaumia. Na ninapomalizia ili tuweze kumaliza kipindi, nikusaidie kwamba jisaidie katika ndoa yako kuondoa soul ties. Nimesema mnaposhika huku na kule mnaleta maroho. Yale maroho yanatuzingua, yanazingua. Yanazingua wewe baba, yanazingua wewe mama, uchumi, watoto, maisha. Kwa hiyo kama unataka nchi iliyo salama, hebu pambana utunze taasisi ya Mungu ambayo ni ndoa. Kama unataka uchumi ukae sawa nyumbani kwako, hebu jaribu kutunza taasisi ya Mungu ambayo ni ndoa. Kama kanisa likisimama, litasimama kuanzia nyumbani. Na mama una wajibu kubwa kuomba kwa nafasi yako, kusamehe bila kuchoka, maana sisi ndio tunakuwa na mizigo mingi. Nasi ukiumizwa tu kidogo unawaza na mazingira, lakini tumepewa nguvu ya ziada. Na hiyo nguvu nakuombea kwamba Mungu aendelee kushikilia usimame katika nafasi yako. Wewe ni mlinzi wa lango lako, sikubali vitu vidogo vikakusumbua. Watakuwepo tu hao wakusumbua sumbua, watakuwepo. Siku nyingine nikirudi nitazungumzia kuhusu maumivu ya kuibiwa. Nadhani niachie hapo kwa leo.
Wakati unaachia hapo kwa leo, watajie na mawasiliano yako wadau wetu.
Kwa wale ambao tumekuwa pamoja nami, naomba ukitaka kuzungumza na mimi nitafute kwa 0713 551391. 0713 551391. Na we binti ambao hujaolewa au single mother, linda wakati wako, utumie vizuri. Kuna wanaume wengi kwa ajili yako. Mungu ana 779 bado wapo. Nitakuambia siku nyingine, usiharibu usichana wako, usiharibu single life yako, ifurahie kwa sababu na wewe wako anakuja. Amen.
Haya, neno upendo ni neno moja dogo sana. Inawezekana mara ya mwisho kumwambia huyo uliye naye au uliyekaa naye hapo kwenye kochi ni siku ambayo ulimtamkia labda au kanisani mlipokuwa mnavalishana pete. Lakini neno upendo endelea kulitamka na kupenda kila wakati. Mwambie tu nakupenda, ajisikie furaha. Mwingine amemisi tu hilo neno, anahisi kama vile kuna mtu mwingine unayemwambia. Hebu litamke tu kwa huyo ambaye uko naye karibu. Mwambie nakupenda mume wangu, nakupenda mke wangu. Litaendelea kuongeza chachu na furaha ndani ya moyo wa mwenzio. Mimi naitwa Tina Mtua. Asante kwa Pastor Hellen Tusiime ambaye amekuwa mwalimu mwema na bora zaidi katika kipindi hiki cha mahusiano.
Shukrani sana
Na mimi naendelea kubarikiwa, endelea kumwombea ili wakati mwingine aje na nondo zingine kama alivyosema kwamba
kwa kuibiwa.
uchungu wa kuibiwa. Tutaenda kumzungumzia mtu anayeibiwa, uchungu wake unakuwaje. Baki hapo hapo kuendelea kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea ndani ya Top Plus TV. Asante, naitwa Tina Mtua.